Is 300 kilometers. Customers are reminded to collect their cargo immediately it arrives at the ICD in Nairobi. Madaraka Express Freight Service. Freight with us.
Alasiri njema popote ulipo, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Margaret Nyambura. Karibu kwenye muhtasari wa alasiri. Tunaanza na habari kuwa Rais wa Djibouti Ismail Omar Guelleh amewasili nchini hii leo katika ziara rasmi ya siku 3 ambayo inanuia kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na Djibouti. Mizinga 21 imefyatuliwa hewani kama ishara ya heshima kwa kiongozi huyo. Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Djibouti watazungumzia masuala ya biashara, ufugaji wa mifugo, mafunzo ya kiufundi, namna ya kuboresha uwekezaji miongoni mwa mengine. Rais Kenyatta amesema kuwa Kenya ni mojawapo ya mataifa yanayodumisha amani, hivyo basi atahakikisha hayo kupitia ushirikiano wake na rais huyo wa Djibouti ili kupata suluhu mwafaka ya kupambana na mashambulizi ya kigaidi.
This visit is to bolster bilateral relations between our two countries. The focus areas of discussion for that visit will include cooperation in trade, livestock management, vocational training, promotion and protection of investment, and exemption of visas for holders of diplomatic and official service passports.
Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta ametoa vifaa vya matibabu vinavyogharimu shilingi milioni 45 katika hospitali ya rufaa ya Kitui, lengo likiwa kuimarisha sekta ya afya katika kaunti hiyo. Naibu gavana wa Kitui Daktari Peter Wathe Nzau na mbunge wa Kitui Magharibi Edith Nyenze walipokea vifaa hivyo kwa niaba ya wakazi wa Kitui. Mradi wa Beyond Zero ulioasisiwa na mama wa taifa ni miongoni mwa ajenda kuu za Rais Uhuru Kenyatta. Miili ya watu wanne iliyokuwa imepotea imepatikana baada ya kusombwa na maji katika mto Enziu katika kaunti ndogo ya Mwingi Mashariki. Miili hiyo ilipotea wiki 3 zilizopita baada ya gari waliokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko. Maafisa wa kikosi cha huduma ya vijana kwa taifa na shirika la Msalaba Mwekundu wamekuwa wakikita kambi kwenye daraja la Enziu katika juhudi za kupata miili hiyo. Kwa mujibu wa OCPD wa Mwingi Paul Mnene, ushirikiano ulisaidia pakubwa katika shughuli ya kutafuta miili hiyo. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa tume ya uchaguzi IEBC inafaa kuvunjwa na nyingine kuundwa upya ili tuwe na uchaguzi wa haki. Kalonzo ameshtumu tume hiyo na kusema kuwa haikuendesha uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita kwa njia wazi na haki. Kalonzo aliyasema hayo katika hafla ya mazishi ya mamake mwanaharakati wa chama hicho katika eneo bunge la Mbooni.
One time my friend William Ruto alikuja somewhere hapa Makueni, alikuwa ananichekelea. Akasema the last time I checked, Kalonzo alikuwa anaketi kwa lami. Akasema IEBC must go. And we still say they really have to go. If we are serious about integrity of the vote, if we are serious about living a right and making sure you don't have leadership that is rigged, then we have to do things the right way.
Ukiingia katika sekta ya elimu ni kuwa viongozi wa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini KUSU pamoja na muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU wamesisitiza kuwa mgomo wao ungalipo. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa UASU Constantine Wasonga, mgomo huo unatarajiwa kuchukua muda mrefu hadi pale serikali itakapotekeleza mkataba wa makubaliano baina ya serikali na wahadhiri hao. Miungano hiyo hapo jana ilisema kwamba inadai serikali bilioni 40. Aidha, maafisa hao wa KUSU na UASU walitumia fursa hiyo kushutumu vikali hatua ya serikali kuwatuma maafisa usalama katika vyuo vikuu mbalimbali nchini. Tukisonga mbele ni kuwa uongozi wa chuo kikuu cha Kenyatta umekanusha madai ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwakabili na kuwadhalilisha wahadhiri wanaogoma.
Naibu Chansela wa chuo hicho Profesa Paul Wainaina amepinga madai ya muungano wa wahadhiri UASU kuwa kuna taswira kama hiyo chuoni. Aidha, Profesa Wainaina amesisitiza kuwa masomo yanaendelea chuoni na kuwarai wanafunzi wote ambao hawajarejea kurejea chuoni.
The issue of militarizing Kenyatta University is really false. We have actually our students, we have our lecturers. Obviously, we had to beef up security so that those lecturers who want to go to class are not intimidated, and anybody who wants to go about his business is not intimidated.
Mwenyekiti wa muungano wa mawakili wa kike nchini FIDA Kenya, Josephine Mong'are, amesema kuwa ushirikiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga umechangia pakubwa katika kupunguza cheche za siasa na uhasama wa vita nchini. Taarifa hiyo inashughulikiwa na itakujia kwa kina mwendo wa saa 12:30. Tukisonga mbele ni kuwa waziri wa viwanda na biashara Adan Mohamed amesema kuwa hakuna haja ya kuendelea kuagiza vifaa vya magari ambavyo vinatengenezwa humu nchini. Adan amesema kuwa serikali itazitilia maanani kampuni za magari ili kuzipa nafasi katika soko la humu nchini.
And so when I see the likes of Isuzu making a significant effort in making it possible for the likes of ASL and others to thrive, is something that is very impressive and would like to appeal to a lot of other businesses, especially in the motor sector. There are other big boys and girls who are there who I understand are still enjoying our liberal policies of importing some of those parts that can be made here. We are urging everybody to pay attention to things and products that we can manufacture in this country and to emulate the example of what Isuzu and others have done to make it possible for businesses such as ASL to thrive.
Kutoka viwandani sasa tunaingia viwanjani. Shirikisho linalosimamia soka nchini Rwanda limetangaza kuahirishwa kwa dimba la CECAFA linalohusisha wachezaji wa soka wa kike. Kulingana na RFA, CECAFA haijatoa pesa za kuandaa michuano hii iliyoratibiwa kung'oa nanga tarehe 12 mwezi huu mjini Kigali. Asilimia ndogo ya fedha hizi ilitarajiwa kutolewa na shirikisho linalosimamia soka duniani FIFA kupitia kwa shirikisho linalosimamia soka barani CAF. Kenya, Uganda na mabingwa tetezi Tanzania ni baadhi ya mataifa yaliyokuwa yamethibitisha kushiriki dimba hili la siku 10.
Hali ndivyo inavyokuwa Shadrack. Timu mbili zilikutana wiki mbili takriban siku chache zilizopita, wikendi jana, na kutoka sare ya magoli 2-2.
Nashukuru mwenzangu na lakini pengine.
Mechi ya ligi ya KPL baina ya mabingwa tetezi Gor Mahia na Ulinzi Stars imeahirishwa ili kuipa Gor Mahia nafasi ya kumenyana na timu inayoshiriki ligi ya daraja la pili nchini Uingereza Hull City tarehe 13 mwezi huu ugani Kasarani. Gor iliratibiwa kumenyana na Ulinzi Stars inayoshikilia nafasi ya pili kwenye jedwali Jumapili tarehe 13. Gor ilijikatia tiketi ya kumenyana na Hull City baada ya kuiadhibu FC Leopards kwa mabao 5-4 kupitia mikwaju ya penalti. Baada ya kukosa kushiriki kandanda ya kiwango cha juu kwa muda, aliyekuwa nahodha wa awali wa timu ya Harambee Stars Dennis Oliech anatarajiwa kujiunga na timu ya Free State Stars ya Afrika Kusini iliyo chini ya Luc Eymael aliyekuwa wakati mmoja meneja wa FC Leopards. Oliech alipita majaribio katika klabu hiyo na yuko tayari kutia sahihi mkataba wa makubaliano. Oliech alianza akiwa mchezaji wa Mathare United kabla ya kuelekea katika timu ya Al Arabi kule Qatar. Baadaye akachezea timu ya Ufaransa ya Nantes Ajaccio kabla ya kumalizia Dubai Sports Club mwaka 2015. Na katika kutamatisha ni kuwa aliyekuwa meneja wa Manchester United Alex Ferguson anapata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji wa ubongo katika hospitali ya Salford Royal. Kulingana na ripoti kutoka katika vyombo vya habari vya kimataifa, Alex Ferguson kwa sasa anaweza kukaa na kuongea na familia yake, akisemekana kuwa meneja mwenye tajriba ya juu sana katika soka ya kandanda ya Uingereza. Alex mwenye umri wa miaka 76 ameshinda makombe 38 katika miaka yake 26 aliyokuwa United, ikiwa ni pamoja na makombe 13 ya ligi kuu ya Uingereza na makombe mawili ya mabingwa.
Jioni njema popote ulipo. Kwa sasa natia kikomo katika awamu hii ya muhtasari wa alasiri. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Margaret Nyambura. Tukutane saa 12:30 kwenye Mizizi ya Habari.